بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. يقول النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: أربع إذا كن فيك فلا عليك ما فاتك من الدنيا، صدق حديث وحفظ أمانة وحسن خلق وعفة في طعمة. أيها الإخوة, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia mambo manne ukiwa nayo basi fala alaika ma fataka min ad-dunya, dunia mzima iko mkononi mwako. Mambo manne haya ukiwa nayo basi kumbuka ya kwamba lau dunia mzima utakosa hakuna shida, kwa sababu wewe una mambo makubwa kushinda hiyo dunia. Gani haya manne? Tushike na tufanyie kazi insha Allah taala. Jambo la kwanza ni sidqu hadithin, kuzungumza ukweli. Ukweli ni jambo muhimu sana, na Qur'ani pia imesisitiza sana, na Mtume pia sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesisitiza sana katika ahadithi zake. Na ukweli inagawanyika, kuna sidqun fil aqwali wal af'al, kuna as-sidq fi niyya wal azima, kuna ukweli katika kuzungumza, katika vitendo na ukweli katika nia. Yote haya ukifanyia kazi, ukiwa mkweli katika afali zako, katika aqwali zako, katika niyati zako, basi utaingia chini ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa ni sidqu hadith. Jambo la pili ambalo ukiwa nalo itakuwa dunia mzima iko chini yako ni hifdhu amana, mtu kuhifadhi amana. Amana kubwa ni amana ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuhifadhi swala kwa wakati wake, kufunga Ramadhani, kutoa zaka, kutekeleza yale arkanul Islam na yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha. Hii ndio amana ya kwanza. Kuna amana nyingine ya watu, umpewa mali ya mtu ufanyie kazi au ufanyie kadha wa kadha, utekeleze amana vile wanavyotaka wenyewe. Uko kazini, lazima uangalie yule mwenye kazi vile anavyotaka. Lau utaenda kinyume na yeye, itakuwa wewe huna hifdhu amana. Kwa hivyo hifdhu amanatin, kwa hifadhi amana ni katika mambo ambayo kwamba ukiwa nayo basi utaingia chini hii hadithi. Jambo la tatu ni husnu khuluqin au husnu khaliqa, tabia njema. Tabia njema pia ni katika amali kubwa sana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndani ya Qur'ani, sifa kubwa aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba yeye amesifika na tabia njema, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mtume anaambiwa sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wewe Muhammad uko juu ya tabia, yani Mtume ameshinda tabia, salawatu rabbi wasalamu alaihi. Tabia njema, Mtume katika hadithi nyingine anatuambia akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqa, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Akmalul mu'minin, yule ambaye mu'min ambaye kwamba imani yake imekamilika ni yule ambaye kwamba ana tabia nzuri, ana tabia njema. Kwa hivyo jambo la tatu ni husnu khuluqin au husnu khaliqa. Jambo la mwisho kabisa ni iffatun fi tu'ma, mtu kula halali. Anapokula lazima angalie hii ni kitu gani. Iffa, kujitunga katika kula, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kwa hivyo haya manne, ayuha alikhwa, tufanyie kazi. Tukifanyia kazi haya manne, basi itakuwa dunia mzima iko chini yetu na tutaingia chini ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.